Lord.
Umetukuka Bwana katika maisha yetu. Tunakuabudu, tunakutukuza siku ya leo Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni mfalme wetu, mwokozi wetu, msaada wetu ni wewe Mungu wetu, tumaini letu ni wewe, nguvu zetu ni wewe Bwana Mungu wetu. Tunakuheshimu kwa mioyo yetu, tunakuheshimu kwa kila kitu chote Bwana tunachokifanya. Baba yetu, ulitujua tangu mwanzo, ulitujua hata kabla ya misingi ya dunia hii kuumbwa, hata wakati ulipokuwa katika tumbo za mama zetu Bwana ulitufahamu, ulituita kwa majina Mungu wetu ishie milele.
Ah, lelelus. Lereadosi lelelelebosha.
Kwa hivyo Bwana unatujua, unatuwaza mawazo mema Mungu wetu, unatutenda Mungu wetu mema.
Magandara leboshia ragararabosha yarararara.
Tunakuinua na tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo.
Oriararelelelebosha. Shandararebo babare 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 ekarararara baba baba baba
Asante Bwana, asante mfalme wa rehema, katika jina la Yesu Kristo.
Oriarararabosha ebaba
Oh, hallelujah, we thank you. We worship you. Asante Bwana kwa neema yako.
Oh Bwana unastahili sifa. Ah. Oh, pokea utukufu Bwana.
Asante Bwana kwa neema yako na fadhili zako.
Esitoli bakete mekahaduse.
Tunakuheshimu na tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo.
Enonige manone meakadume makayarota baekora.
Oh, ni asante Bwana.
Ah.
Thank you, Lord.
Eroni arahashota ligaba.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father.
Oh, thank you, Lord.
We worship you.
Oh, we are so grateful, my God.
We exalt you. We give you all the glory.
So grateful, Lord.
Asante Bwana Mungu wetu.
What you have done.
Umetukuka katika kila kitu chetu.
You have done me well, Lord.
Umetukuka katika jamii zetu.
Ah, sakabasote.
Umetukuka Bwana katika hali zetu. Umetukuka Baba yangu.
Nani angefanya vyenye Bwana umefanya?
Umetukuka Mungu wetu. Mungu wetu katika kongamano hili.
Ah, hakuna mwingine Bwana.
Umetukuka Jehova Rafa. Asante Bwana Mungu wetu.
Hakuna mwingine ana uwezo kama wako.
Tunakuabudu na tunakuinua, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mwingine ana nguvu kama zako. What you have done, Lord.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
No man could have done, Lord.
Asante Bwana Mungu.
Shadebakosteriala.
Tunakuhimidi, tunakutukuza.
Oh, thank you, Jesus.
Hallelujah.
Twamshukuru Bwana, tuombe kwa pamoja. Baba wa mbinguni, twasema ni asante kwa sababu wewe ni mwamba wetu, kimbilio letu.
Thank you, Lord.
Wewe ndiwe muumba wa mbingu na dunia. Maandiko yasema katika Waibrania 13, ni wewe uliyeumba vitu vyote. Na kwa hivyo Baba, tuwashukuru ya kwamba Mfalme, wewe ndiwe ambaye ulianza kutuwaza vile utakavyotuleta ulimwenguni. Na sasa tuko hapa Baba Mungu wetu, na tuwashukuru kwa sababu umetufanya chumvi ya ulimwengu huu na umetufanya nuru ya dunia hii. Asante Bwana kwa sababu ya siku hii. Twaomba ya kwamba neema yako itazidi kuongezeka maishani mwetu, maana umesema katika Warumi 5:17 ya kwamba watakao kuwa na wingi wa neema na hata kipawa cha Kristo watatawala maishani hapa ulimwenguni. Na tuwatamani Bwana kusudi lako tangu pale mwanzo likatimie katika maisha yetu, kwa sababu Bwana sisi ndio tuko hapa twakuwakilisha, nawe Bwana ujidhihirishe na kujionyesha vile ulivyokutupitia. Twakushukuru kwa sababu hii ni wakati wa baraka, wakati wa kuinuliwa, na twakushukuru na kukuabudu. Kwa jina lake Kristo Yesu Bwana Mwokozi wetu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen, amen, amen. Praise the Lord.
Amen.
Tazama mwenzako, mpatie smile nzuri hata kama umevaa barakoa. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Naomba tuketi, naomba tuketi. And you can move to the seat that's in front of you. Ndio wale watakao kuja wakae hiyo ingine. Praise be to God. Tusome neno la Bwana katika Waibrania 12 tunapoingia katika ibada yetu asubuhi ya leo. Twawaalika wote ambao mko katika ukumbi huu na wale ambao wameungana nasi kwa njia ya mtandao asubuhi ya leo, tuwashukuru kwa sababu yenu. Twajua ya kwamba kuwahudumia ni kibali kikuu na hatukichukulii kama mzaha au kwa mchezo au kuwa ni jambo tu ambalo ni rahisi, lakini tuwashukuru Bwana kwa sababu yenu. Waibrania 12 tunasoma kutoka mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa nne, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana asifiwe. Amen.
Nimesoma Wahibrania, nimesoma Mwanzo. Pole pole. Nafikiria ni kwa sababu mawazo yangu nilikuwa nafikiria juu ya Wahibrania. Mwanzo 12 ndio tumesoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Amen. Bwana asifiwe. Nataka ufike hapo Mwanzo 12 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Neno la Bwana linazungumza kuwa Abrahamu anafahamika mbele za Mungu kama baba wa vizazi vilivyo katika Kristo Yesu. Maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, maandiko inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Kristo Yesu, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya vizazi ambavyo vinatumika au vile vinavyotambuliwa na Mungu kama vizazi ambazo zimebeba baraka, tunazungumza juu ya Abrahamu kama baba wa imani au baba wa ukoo huu. Na maandiko inaendelea kumuonyesha Daudi kama wa kizazi cha pili na Kristo Yesu kama wa kizazi cha tatu katika ukoo huo. Basi tunaporudi katika Abrahamu tunaona wazo ambalo lilifanya Mungu amtumie kwa njia kuu namna hiyo na kumfanya baba wa imani ambayo tuko nayo. Kitu cha kwanza maandiko inasema katika mstari wa 4, Abrahamu baada ya kusikiza yale Bwana alikuwa amemweleza, Biblia inasema ya kwamba akafanya au akaenda kama vile Bwana alivyomwamuru. Kitu cha kwanza ambacho kinahitajika sana katika baraka hizi ni ukoo huu kujulikana kama ukoo wanaomtii Mungu. Ukoo wanaomtii Mungu. Ukoo wa Adam ulifilisika kwa sababu ya kutotii, na hayo ni mambo tunayoyaona katika kitabu cha Warumi mlango wa 5. Kwa hivyo kutotii ndio mwanzo wa anguko. Mwanzo wa anguko sio dhambi, mwanzo wa anguko ni kutotii, ni kutokuwa na moyo wa kuelewa mambo ambayo Bwana anatueleza ni amri. Ni amri. Kwa sababu hiyo, wakati ambapo Adam aliamuliwa na Bwana asikayale matunda ya mti ambao alikuwa ameagizwa na Bwana asikayale, hakuchukua kama amri. Lakini Abrahamu aliposikia sauti ya Bwana aliichukua kama amri. Kwa hivyo wapendwa, ni kitu cha muhimu kujua ya kwamba hapo ndimo msingi ulimo. Kitu cha pili ambacho maandiko inasema ni ya kwamba katika yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ningependa tujue ya kwamba hii ni baraka ambayo inafuata vizazi. Ni baraka ya jamaa, ni baraka ya jamii. Biblia ya Kizungu inatumia neno families. This blessing is not in one person. Tunaona wakati Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani usiku, wakamsifu Bwana wakiomba, na maandiko inasema ya kwamba kutatokea tetemeko kuu la ardhi, minyororo ya waliokuwa wamefungwa ikafunguliwa. Biblia inasema usiku huo, wakati ambapo Paulo alikuwa anamjibu mwenye kuweka gereza, alimweleza wewe na nyumba yako mtaokolewa. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba wokovu ni wetu sisi na watoto wetu. Wokovu ni wa jamii. Msingi wa baraka hii ni jamii. Amen. Twaona ya kwamba msingi wa kwanza ni kutii, msingi wa pili ni jamii. Msingi wa tatu ni kwamba Bwana Mungu anataka kumrejesha mwanadamu katika ukuu ambao alikuwa amenuia tangu pale mwanzo. Pale mwanzo Bwana Mungu alimuumba mwanadamu akawe mfalme, akawe mtu ambaye amebeba mamlaka, akawe na mtu ambaye ako na jina linalotisha, jina lililo na heshima. Na sasa hapa tuwaona ya kwamba maandiko inasema ya kwamba Abrahamu anaelezwa, nitakufanya taifa kubwa. Hiyo ni kuonyesha ataongezeka, atajumlika. Namba 3, na Biblia inasema na kukubariki. Na hivyo hii ni kizazi cha watu ambao wamebarikiwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Kizazi cha watu wanaoongezeka. Haleluya. Na ndio sababu tuendelea kusoma neno, kwa sababu neno la Bwana linapohubiriwa tunaongezeka. Maana kuongezeka si katika nje, ni kule ndani, ni katika mjengo wa ndani. Amen. Na maandiko inasema na kulikuza jina lako. Huwezi kufikia hatima ya jina lililo kuu kama wewe mwenyewe haujakuwa mkuu ndani yako. Ukuu sio katika yale unafanya, ukuu ni katika maumbile yako. Waweza kuona watu wanaojibeba katika mji, katika heshima, wanajibeba kama watu ambao wanajihesabu ni watu wa maana. Ni kwa sababu ndani yao wawe na pesa wasiwe nazo, wawe na mali wasiwe na mali, Ndani yao wanajua wamebeba ukuu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hiki ndicho kitu ambacho ni cha nne ambacho Bwana Mungu alimpatia Abrahamu. Na maandiko inasema ya kwamba kitu cha tano ni kwamba hii ni baraka inayotenga. Ni baraka inayosimamisha jamii ikiwa imesimama peke yake, isihusiane na mambo yaliyokuwa katika jamii za hapo mbeleni, katika ukoo wa hapo mbeleni, katika jamaa za hapo mbeleni, na katika miundo ya nchi au tabia za nchi za hapo mbeleni. Usipotoka katika ukoo wa zamani, usipotoka katika nchi ya zamani, usipotoka katika nyumba za ubaba wa zamani, hautaingia katika baraka hii. Maana unayesikia kumtii hufanyika baba yako. Sasa Abrahamu anapomsikia Mungu, Mungu anajihesabu ni baba ya Abrahamu, na sasa atamridhisha nchi. Hatarithi nchi kutoka kwa baba yake, atarithi nchi atakayopewa na Mungu, maana sasa amefanyika mtoto wa Mungu. Abrahamu sasa amefanyika mtoto wa Mungu Baba kwa sababu ya kusikia na kutii. Hii ndiyo hatima ya wana wa Mungu, ya kwamba wanaosikia neno la Mungu na kulipokea wanapewa uwezo wa kufanyika wana. Hili ni neno linalotuzaa. Huku ni kutii kunapofanya hatima yetu ibadilike. Huu ndio ukombozi hasa kutokana na misingi ya mila, kutokana na misingi ya kasumba za nyumba za baba zetu na mama zetu, zinatokana na kusikia neno la Mungu na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu wapendwa tuwakusanyika hapa kila Jumapili. Ndio sababu tuwakusanyika kila wakati tunapokuwa na mikutano. Twaja kwa sababu tuko safarini, na safari hii ina vipengele kadhaa, na mojawapo ni vile tunavyokombolewa kutoka umisri wetu tukielekea katika hatima ya urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufikisha hapo ninapomuita Pastor Winnie akuje apate kuendelea na neno la Mungu asubuhi ya leo. Basi tujiandae kwa sababu ya kupokea neno la Bwana. Amen. Welcome. Welcome and share the word of God.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuendelee na neno la Mungu kwa neema yake. Ni asubuhi njema na ni siku njema. Mambo mengi Bwana amekuwa akituzungumzia tukijengwa. Nafikiri hii ni somo la 13 katika jengo la Mungu. Amen. Praise the Lord. Na tunapoendelea na somo la jengo la Bwana, na kama vile pastor wetu ametangulia kusema kuhusu kusudi la Mungu ama msingi moja wa jengo la Mungu ni jamii. Praise the name of the Lord. Tunaona katika maandiko ya kwamba tangu pale mwanzo, katika Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 28, hii ni verse tumezoea, tumesoma mara nyingi. Tunaona wazo la Mungu tangu pale mwanzo lilikuwa jamii. Haleluya. Kwa sababu neno linasema hapo Genesis 1:28 ya kwamba Mungu akawabariki. Huyo si mmoja, akawabariki. Ni family, ni jamii. Wote mume na mke, anawabariki wabebe baraka, na ili waweze pia kuendelea na hizo baraka katika vizazi vyao. Haleluya. Akawabariki akasema, muongezeke, mjumulike. Amen. Na muitiishe nchi, muwe na mamlaka, muwe na utawala. Haleluya. Kwa hivyo Bwana hazungumzii mtu mmoja, hajazungumzia mume, hajazungumzia mke peke yake, anazungumzia jamii. Sema ni jamii. Baraka hii ni ya jamii. Praise the Lord. Na mpendwa, kanisa la Bwana ni jamii. Tunapoomba tunasema Baba wetu uliye juu mbinguni. Amen. Kwa hivyo jamii zetu vile tumezoea ni mfano tu kidogo ya jamii ya Mungu ambayo ndiyo kanisa. Haleluya. Na sisi ni sehemu ya hiyo jamii ya Bwana. Katika neno ambalo pia tumesikia hapa asubuhi, wakati Mungu alimuita Abraham katika mlango Mwanzo 12, sitarudia hapo, nataka kupitia hapo. Kwa sababu Adam hawakuweza kushika neno ama amri ya Mungu, na kwa hivyo kusudi la Mungu na mpango wa Mungu ukakaa ni kama umeharibika ama mambo haijaenda vile Mungu alivyopanga na kukusudia. Basi katika moyo wa Mungu na mawazo yake akaona inabidi ainue mtu mwingine ili baraka ya Mungu ya jamii kijamii iweze kuendelea. Na huyo ni Abraham ambaye tunamuita leo baba wa imani. Haleluya. Na kama vile tumesikia, alihitajika kutoka kwa jamii ambayo alijua, kwa jamii ambayo alikuwa amezoea as family. Praise the Lord. Mungu akamweleza, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika nchi yako, toka katikati ya watu wenu, nami nitakuonyesha nchi nyingine na nitakubariki. Praise the Lord. Ni kusema Mungu anasema nataka kuinua jamii ambayo nitaitumia kueneza baraka zangu duniani kote. Katika mlango wa 15 Mwanzo, wakati Mungu alifanya agano na Abraham. Haleluya. Genesis 15. Mungu anafanya agano na Abraham anauliza Mungu, sasa mimi Mungu hata sina mtoto, utanipa nini? Kwa sababu Mungu anamzungumzia mambo makubwa. Huyu mtu anashangaa, anashindwa, sasa niko na mke ndio, lakini sina watoto, sina mrithi. Hata anaambia Mungu, sasa mimi hata ukinipa hizi baraka zote, mrithi wangu ni Elieza, yule mtumishi wangu kutoka Dameski. Mungu anamwambia hapana, Elieza hatakuwa mrithi wako. Mimi nitakupatia mwana, nitakupatia mrithi. Praise the Lord. In verse 4, Genesis 15, Bwana anamwambia nitakupatia mrithi kutoka kwa mwili wako, kutoka kwa viuno vyako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na katika mlango wa 17 verse 5, Mungu anaambia Abrahamu, utakuwa baba wa mataifa mengi, a father of many nations. Hallelujah. Hallelujah. Nashangaa tunaposoma kuhusu ahadi za Mungu kwa Abraham, mojawapo ilikuwa kupitia kwako jamii zote zitabarikiwa. Sasa unaweza jiuliza, hiyo sasa inamhusu Abraham na nini? Sio baraka ile unaweza kusema ni direct. Anaambiwa kupitia kwako wengine watabarikiwa. Lakini ni baraka, ni ahadi. Amen. Na ni kuinuliwa. Because Mungu anamwambia katika promises, katika ahadi zake, katika mlango wa 15 wakati anafanya agano na yeye, anamwambia nitalikuza jina lako. I will make your name great. Nitalikuza jina lako. Atalikuza namna gani? Atamfanya mtu wa aina gani? Ni kupitia kwa kumpea uzao mwingi ama vizazi vingi. Akamwambia nitakujumulisha, tazama juu uangalie nyota, zihesabu. Akamwambia kama unaweza kuzihesabu, hivyo ndivyo vizazi vyako ama uzao wako utakuwa. Hivyo ndivyo Mungu aliona ni njia ya kulitukuza ama kulikuza ama kuliinua jina la Abrahamu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuendelee kidogo. Amen. Katika safari yake amemwamini Mungu ndio, na maandiko inasema ikahesabiwa kwake kama haki. Ikawekwa kwa akaunti yake kwa sababu amemwamini Mungu. Lakini kidogo akateleza. Kwa kumgojea na kuigojea ahadi, yeye na mke wake wakatengeneza mpango fulani na Ishmael akazaliwa. Ishmael Akazaliwa. So kuna mahali hapo ningependa kusoma. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika let me see chapters, mlango wa 17 of Genesis, Mwanzo, Ishmael amezaliwa. Kuna maneno hapo Mungu anazungumza na Abraham. From verse 15, verse 15, Bwana akamwambia Abraham, akamwambia Sara mke wako hautamuita Sarai tena, lakini utamuita Sara. Jina lake ataitwa Sara. Nitambariki na nitakubariki na mtoto ama na mwana, mtoto kijana kupitia kwake. Haleluya. Na nitambariki, atakuwa mama wa mataifa. Praise the Lord. Wafalme wa watu watatoka kwake. Amen. So kupitia kwa huyu mmoja Isaka, Mungu anasema kutatokea wafalme kutoka kwa Sara ambaye jina lake sasa limebadilishwa. Haleluya. Abraham anaanguka mbele za Bwana, anacheka, anauliza, je, mtoto atazaliwa kwa mtu aliye na umri wa miaka 100? Hakuwa amefikisha 100, lakini alikuwa karibu kufikisha 100. Yeye anajihesabia already amefikisha one century, 100, eh? Na naye Sara ambaye ako na miaka 90, je, atapata mtoto? Na Abraham, verse 18. Are you there? Abraham akamwambia Bwana, Kiswahili, I do not, inasema nini Kiswahili hapo? That verse, verse 18. Abraham akamwambia Bwana, oh that Ishmael might live before you. Pastor, nisaidie.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Soma hivyo tena. Akamwambia Mungu,
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
verse 19.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Amen. Asante. Hallelujah. Abraham akona huyu mtoto Ishmael ambaye hakuwa mwana wa ahadi, alikuwa mwana kulingana na maandiko, alizaliwa kulingana na njia ya mwili. Praise God. Kwa ile mpango alipanga na Hagar. Na sasa anaomba Mungu, anatamani, oh Mungu, kama tu unaweza kukubali huyu Ishmael, umbariki, awe mrithi. Nafikiri hivyo ndivyo anamaanisha. Awe ndiye mrithi. Mungu anamwambia hapana, no, sio Ishmael, sio Ishmael, ni mwingine. Anamwambia Sara mkeo atakuzalia mtoto kijana, jina lake utamuita Isaka, na kupitia kwake ama nitathibitisha agano langu na yeye. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Unaona, katika wazo la Mungu mtoto si mtoto tu. Hallelujah. Kwa sababu kama ni mtoto tu Mungu anahitaji, si Ishmael ni mtoto. Lakini Bwana, wapendwa, kuna aina ya mbegu anayotafuta. Kuna aina ya mbegu anayoitafuta. Anamwambia no, not Ishmael. Hallelujah. Lakini ni Nitafanya agano langu, nitalithibitisha na Isaka ambaye atazaliwa na Sara mkeo. Amen. Kwa hivyo kuokolewa kwetu na kuishi kwetu, mpendwa, kuna aina ya mbegu, kuna aina ya mtu, kuna aina ya mwanamke, kuna aina ya mwanaume Mungu anatafuta. Praise the name of the Lord. Ili aweze kulithibitisha agano lake, aweze kufunulia huyo mtu njia zake. Praise the Lord. Kwa sababu huyu Isaka ndiye mtoto ambaye amezaliwa kulingana ama kufuata ahadi ya Mungu, si kwa mpango ya mwanadamu. Hiyo ni mbegu ingine. Lakini mbegu ya Mungu ni huyu ambaye anaenda kuzaliwa kulingana na ahadi ya Mungu na mpango wa Mungu, apitie ile njia Mungu ameagiza. Praise the Lord. Nataka nikuonyeshe verse ingine katika Mwanzo mlango wa 18 and verse 18. Verse 18. Hallelujah. Tunazungumza kuhusu baraka za kijamii. Kijamii tutaendelea na kuna mambo ama jambo Mungu atatusaidia. Kwa sababu mpendwa, tunapojengwa tukaweze kuwa makao ya Mungu, tuwafanyike maskani ya Mungu, tufanyike jengo la Bwana kama vile huwa tunaimba, nitengeneze niwe hekalu. Mungu ako kwa business ya kuangalia jamii, the family. Hallelujah. Haitamfaidi Mungu chochote mtu hapo moja, mwingine pale, mwingine pale, ati ameinuliwa, amebarikiwa, lakini hakuna connection. Mungu anataka kutengeneza jamii ambayo inabeba baraka. Na kusema baraka ni kusema jamii ambayo iko na watu walio na uwezo wa kufaulu na kufanikiwa hata katikati ya mawimbi. Sema amen. Ni jamii ambao watafundishwa washike neno la Mungu, washike maagizo ya Mungu, waelewe njia za Mungu, watembee katika njia za Mungu ili waweze kutembea katika uwezo, katika ushindi. Wakitembea, haleluya, adui hataweza kusimama mbele zao. Kwa sababu ni kizazi ambacho kimefaulu kwa kushika njia za Mungu. Genesis 18 and 18. Tunasimuliwa kuhusu wakati Mungu alikuwa amesikia kilio kwa sababu ya dhambi na maovu katika Sodomu, na akasema hawa watu hakika hawawezi kuruhusiwa kuendelea hivyo, wanafaa waangamizwe, waondolewe katika uso wa dunia. Na kutoka katika huo mlango verse 17, mstari wa 17 na mstari wa 18, Bwana anauliza, Mungu anauliza, je, nitamficha Abraham kile ninataka kufanya? Just imagine, Mungu anauliza, nitamficha Abraham kile ninaenda kufanya? Wait a minute. Abraham hayuko Sodom, kwa hivyo kama wataangamia inamhusu nini? Lakini Mungu ameshafanya agano na huyu mwanaume na huyu mwanadamu, ako na a relationship na yeye. Ni mtu anaweza kuconsult. Hallelujah. Ni mtu ambao anaweza kujadiliana Mungu na mwanadamu. Imagine that. Hallelujah. Kwa hivyo kuna aina ya mtu Mungu anatafuta. Praise the name of the Lord. Anasema nitamficha Abraham kile ninaenda kufanya. Kuona Abraham hakika atafanyika taifa kuu lililo na uwezo. Glory to God. Hey, yani haijafanyika lakini Mungu anaona already ikiwa imeshafanyika. Amen. Na mataifa yote ya dunia watabarikiwa kwa sababu yake. Verse 19, uko hapo? Anasema, nina tafsiri kutoka kwa Kiingereza, anasema kwa sababu nimemjua, nimemfahamu ya kwamba atawaamuru, atawaagiza watoto wake na wana wake baada yake Kushika na kutembea katika njia za Bwana, kufanya yaliyo ya haki. Haleluya. Aina ya mtu ambaye Mungu anatafuta, aina ya mtu ambaye Mungu anataka kutembea na yeye ni mtu kama huyu. Anasema ni huyu mtu ambaye anasambaza baraka kwa vizazi vyake. Anafundisha wanae njia za Bwana, ya kwamba hata wakati atakuwa ameondoka, wale ambao wametoka viunoni mwake watakuwa wamejua njia za Mungu, watakuwa wamefundishwa. Haleluya. Kuna mahali katika Zaburi inasema ya kwamba siri ya Bwana iko na wale ambao wanamcha. The secret of the Lord is with those who fear God. Ninaona Abraham akiwa mfano wa mtu ambaye anahesabiwa kama mtu aliyemcha Mungu. Kwa njia gani? Kwa sababu anaona ni muhimu kufundisha watoto wake na wale wote walio chini yake njia za Mungu ili waziweke. Kwa sababu gani? Tutaona hilo hapa punde kidogo tu katika kitabu cha Deuteronomy. Hallelujah. Kwa hivyo mpendwa, sisi tulio hai, Abraham hayuko hapa. Sisi tulio hai, hata katika jamii zetu zile tunahesabu kwa kawaida, tuna jukumu ambayo tumepewa. Sisi ambao tumeokolewa, tumejua njia za Mungu, tumejua kusudi la Mungu, basi ni jukumu letu kufundisha wale tunaishi na hao, kufundisha watoto wetu. Praise the name of the Lord. Ili wajue Mungu, wajue njia zake, watembee katika njia za Mungu, ili waweze kurithi baraka, wawe na kibali mbele za Mungu. Haleluya. Wawe na kibali mbele za Mungu. Unaona, wakati Israeli walikuwa katika utumwa, wakati Israeli walikuwa katika utumwa baada ya miaka mingi baada ya Ibrahimu wakawa katika utumwa, Biblia inaonyesha kwamba Mungu alikumbuka ahadi yake kwa Abraham aliyekuwa baba yao. Praise the Lord. Ndio walikuwa wanaomba, ndio walikuwa wanalia kwa sababu ya mateso. Ukisoma Exodus chapter 1, walikuwa wanateswa sana kule Misri. Lakini kile kinaonyesha ama kinaonyeshwa, Mungu alisema nimesikia, lakini zaidi ya kusikia alisema nimekumbuka ahadi yangu kwa rafiki yangu Abraham, ya kwamba vizazi vyako watatekwa, watapelekwa katika uhamisho, watatumikishwa kwa muda wa miaka 400. Baada ya hiyo nitawaokoa, nitawatoa huko. Haleluya! Kwa sababu alikuwa na uhusiano na baba yao, akaja kuwaokoa. Praise the Lord. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu, ya kwamba hata baada ya sisi kuondoka, glory to God, Mungu ahesabu watoto wetu na watoto wa watoto wetu, atawasikia, atawarehemu, atawaokoa, akikumbuka vile sisi kama wazazi tuliotangulia vile tumetembea mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Ili wakati Mungu anasema ninafikisha baraka kwa vizazi, Mungu akumbuke watoto wetu kwa sababu yetu. Sema kwa sababu yangu niliyo hapa. Ili Mungu asiseme sasa ninaenda kufikisha maovu juu ya hawa kwa sababu ya mzazi. Isiwe hivyo kwetu. Vizazi vyetu, watoto wetu na watoto wa watoto wetu, Mungu awakumbuke, awarehemu kwa sababu yetu. Hey, ni baraka ya aina gani? Ni heshima ya aina gani ya kwamba watoto wetu na watoto wa watoto wetu wanaweza kurehemiwa na Mungu, wanaweza kuokolewa na Mungu kwa sababu yetu. Praise the name of the Lord. Hiyo ni inanibariki. Kwa sababu ni kusema hivi mpendwa, kama baba zetu walikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, na sisi labda tumepotoka, hatutembei vizuri, lakini kwa sababu ya imani ya baba zetu Mungu anaweza kuturehemu na atuokoe. Kwa Kiingereza wanasema usichezee huyu mtu because you do not know whose child you are messing with. Unaweza angalia mtu mdharau, unaweza angalia mtu useme huyu naye ako hivi ako hivi, Lakini haujui anaweza kuwa ni mbegu ya Abrahamu ambaye Mungu anatazama anasema, hey, wait a minute, huyu si ni mtoto wa rafiki yangu, huyu lazima aokolewe. Amen. Na kwa hivyo utaona akiwa hata katikati ya wengi wakiwa katika maovu na dhambi, huyu mmoja wanaangamia, huyu mmoja anaokolewa. Unasikia kumetokea janga, wengi wameangamia, huyu mmoja ameokolewa. Wanauliza anatumia nguvu gani? Sema generational blessing. Unajua mara nyingi tumezoea kusikia generational curses. And tuna specialize kusoma hizo. Laana za kijamii, laana za kijamii. Kuna kitu kubwa kuliko laana, baraka ya kijamii yenye inapitishwa kutoka kwa baba na wana na wana wa wana wa wana na inaendelea. Hallelujah. What a blessing. Kwa hivyo inatubidi sisi mpendwa tusimame na tuweze kushika jukumu la kujenga jamii ambazo ziko na nguvu. Katika dini fulani ulimwenguni wanafundisha watoto wao tangu wakiwa wadogo sana katika dini fulani, hivi kwamba mtoto akiwa wa umri wa miaka 9, 10 amejua mambo kuhusu amri zao, ma statutes, ordinances, sheria, kila kitu. Hauwezi kumchanganya, hauwezi. Ukimwambia hivi anakwambia imeandikwa hivi. Ukijaribu kumpeleka hivi unamletea dini nyingine na yeye yake imekolea, amefundishwa. Amefundishwa mpaka huwa wanachapwa na kiboko. Discipline mpaka ashike. Huyu mtu amekuwa ile tunasema brainwashing and indoctrination. Hawezi kumtoa hapo. Na sisi ambao wapendwa ni Wakristo tumeujua ukweli. Si Mungu atusaidie tuondoe ulegevu, yani katika vile tunavyoishi, hata kumodel Christianity, the Christian faith, na kufundisha watoto wetu. Amen. Kwa sababu kuna kufundisha kwa kuambia vile imeandikwa na excuse me, na kufundisha kwa kuona, waone wewe ukitenda vile vile unasema. Hallelujah. Because ile wanaona it is more powerful. Si ndio? Kama wanaona vile unasema hapa, hii ni jamii tumeokoka sisi, hii ndio imani yetu, tunatembea hivi. Wale wadogo hata ukianza kuleta chakula uko na njaa sana, uanze kukula mamoja. Kwa sababu uliwafundisha lazima kwanza muombe kabla ya kukula. Wanasema baba huyo hajaomba, wewe wacha kukula kabla ya kuomba. Kwa sababu you have modeled that, umewafundisha hii ndio njia. Unfortunately, mara nyingi ni kama sana sana ile maombi tunakumbuka ni ya chakula. I think chakula, I think we tunafikiria chakula inaweza kuwa imebeba sumu. So every time, hata kama ni sweet umenunua, unasema Baba ubariki hii sweet, kama kuna kitu kibaya utoe. Hata ukienda kwa wenyewe ukipewa maji unaiangalia kama inakaa suspicious, unaomba hata kama unaomba kimoyomoyo, unaomba alafu si tunafaa tukiomba kila wakati, hata asubuhi na kuomba jioni, si tu kuombea chakula jameni. Hata anga inaweza kuwa iko na madhara ya kila aina, si lazima uwekewe kwa sahani. Omba kwa sababu ya anga, hata the air that you are breathing. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The Lord is good. Katika kitabu cha Deuteronomy, kwa Kiswahili inaitwa ni Torati. Okay. Deuteronomy. Numbers, Deuteronomy. Chapter 6. Chapter 6. Nitakuuza tu hapo kidogo ni kuonyeshe jukumu letu kufundisha na kulea jamii zetu, kufundisha watoto wetu Maagizo ya Mungu, wamjue Mungu. Deuteronomy, okay. Kumbukumbu ya Torati. Kuna mengi but nataka tu tugusie hapo from chapter 6, mlango wa 6, verse 6. 6:6. Inasema nini? Unaiona? Inasema maneno haya ninayokuagiza leo, verse 7, utafundisha watoto wako kwa bidii. Inasema hivyo, utafundisha watoto wako kwa bidii. Soma hiyo ingine inasema nini? Endelea. Na kuyanena uketipo kwa nyumba yako, utembeapo kwa njia, ulalapo, uamkapo. Haleluya. Katika hali zote fundisha, tufundishe watoto wetu kwa bidii, which means it is not only John 3:16. Anafaa kujua zaidi, ama Luka 2:52 ile tulikuwa tunasema memory verse ya Sunday school. Ajue hivyo na ajue ingine, umfundishe ingine ili aendelee akikua akiongezeka. Praise the name of the Lord. Tusikutane na yani watoto wetu hata wakiwa wakubwa, hata watu wazima, wasije wakapotoshwa na imani ambazo hazifai kwa sababu ya sisi wazazi ama tuliotangulia kukosa kutimiza wajibu wetu wa kuwafundisha kwa bidii. Sema nitafundisha kwa bidii. Sijakusikia? Amen. Na sasa mpendwa, ndio ufundishe kwa bidii, sitakuhitaji wewe uyashike kwa bidii. Kwa sababu ukiwa fugufugu utafundisha tu fugufugu. Ukiwa umeyashika kwa ufugufugu, hata mafundisho itakuwa fugufugu. Kwa hivyo inatubidi sisi, the first one ni sisi kuyashika kwa bidii na kujua Mungu ni serious. Anaposema kitu, he's not joking. Si ati ni mzaha, anamaanisha hivyo. Akisema ukishika amri zangu nitakubariki, then anamaanisha hivyo. So tushike hivyo. Amen. Na tuwafundishe watoto wetu. Hapa inasema ya kwamba ndio mtembeapo, mketipo, mwamkapo. Verse 8 inasema ya kwamba utafunga kwa mkono wako kama ishara, utafunga, utaweka kwa uso katikati ya macho yako kama nini? Tepete. Like a decoration, eh? Unaona vile dini fulani wanaweka kakitu hapa? Eh? Dini fulani kuna kitu wanaweka hapa katikati ya macho. It is not a decoration. Iko na maana katika imani yake kwa dini. It is a third eye in some of them. Kuna ile kitu iko na maana. So Mungu anataka, anasema muandike hata kwa milango, si ndio inasema? Muandike maneno haya kwa milango yenu everywhere. Yaani mtoto akigeuka hivi anaona iko hapa. Akiangalia mkono imechorwa hapa kama tattoo. Hallelujah. Akiangalia nje anaona kuna mahali imeandikwa. Kwa sababu watu wanategemea sana hisia ama sense ya macho kuona. Very powerful. And especially watoto. Ndio unaona wale ambao ni wadogo wakienda shule wanafundishwa sana na vitu vya kuona, kucheza, kuguza, alafu mwalimu anachora picha. Hiyo wanashika, inashika vizuri sana katika mawazo yao. Haleluya. Kwa hivyo ni kuonyesha tunatia bidii, tunatumia njia zote kufundisha watoto wetu ili tuwe na jamii ambazo zimesimama. Ukisoma katika Torati, hiyo kitabu ya Kumbukumbu la Torati chapter 8 and verse chapter 11 again the same thing. Imerudiwa sana kuhusu kufundisha watoto wetu. Imerudiwa, fundisha watoto. Nimewahi kuuliza vijana, watoto, yani vijana, watu ambao wamefikisha miaka 15, 17, 18, 19.
A simple question. Namuuliza, by the way, mama yako ameokoka? Unasikia huyo mtoto ako na miaka ngapi? 17. Ananiambia sijui. Naona anaendanga kanisa ingine iko na hapo, lakini sijui. Nafikiri nasikianga pia akiomba, nafikiri ameokoka, nafikiri. What is that? Hiyo ni nini? Kama mtoto wa miaka 17, huyo si ni mtu mzima? Na hajui unaamini nini wewe ukiwa mzazi. Hajui unaamini nini, anaonanga unatoka unaenda, hata hajui kanisa unaendaga wapi. And by the way, in that family, huyo aliniambia mtu anaenda kwenye anataka, hata hajui mama yake anaendaga kanisa wapi. Kuna baba pia anatokanga na the same door, mtu anaenda zake. Hiyo ni bidii? Hapo hakuna bidii. Ati ukufundisha kwa bidii, atakuwa, kwa sababu akiwa mtu mzima huyu mtoto mtu mzima kabisa atakuwa tu hivyo. Hajui mzazi anaamini nini. Mzazi huyu, msichana mmoja akiwa form 3 aliniambia tukisoma, akaniambia mimi sijaona kwetu tukiomba hata kuombea chakula. Nikauliza what? Akasema ni kweli, sijawahi ona mtoto wa form 3, that is 17 years. 17 years old. Anasema hajawahi ona hata siku moja, na kwao hawaendagi kanisa. Sunday inafanana na Saturday na Monday na Wednesday. Uende kwa mto ukafue nguo, uende kwa shamba ukalime, hivyo. Atafaulu namna gani? Atafundishwa nini? Atafundishwa mafundisho ya kila aina. Huyo mtu atakuwa hana mwelekeo. Ukimwambia, kuna mtu mmoja mama tulifanya kazi na yeye na nilikuwa ninamshuhudia kuhusu wokovu. Na sikumbuki nilisema, nikamwambia katika kitabu cha Matthew. Sasa nikaanza kusema mlango, akauliza, "Hey, madam, ati Matthew?" Nikasema eh. Akauliza, yani kwa Bible kuna kitabu inaitwa ya Matthew? Unajua nilifikiria ni kucheza. Ni mtu mzima, mama ameoleka kwa kwake na watoto. Akaniambia hajawahi kusikia. Hajawahi kusikia. Sasa huyo ni mtu mzima, hata akiokoka unampeleka A B C D abachada kama mtoto mdogo. Unamwambia hii kitabu ndio Bible. Tuanze hapa. Hii page ya kwanza ni table of contents, orodha mavitabu ya kwanza Genesis. Unaanza unampeleka tu pole pole. Kama sasa unalea mtu kama huyo, itakuchukua muda mrefu, kwa sababu mwenye angefaa kuwa na jukumu kumfundisha na kumlea alifanya nini? Alilala kwa posts. Hakufanya kazi yake. Kama ni mzazi na ameokoka, ni mzazi anaenda kanisa, hakumfundisha. May God help us. Bwana atusaidie sana. Katika Torati hiyo ya chapter 11 kuna mstari hapo ningependa kuguza, inasema nini? Kumbukumbu ya Torati 11 from verse 19. Ukianza from verse 18 uteremke, inaonyesha ya kwamba fundisha watoto, verse 19, weka kwa mkono, weka kwa moyo wako, weka kwa milango, zungumza maneno haya ukilala, ukiamka, andika kwa mlango. Verse 21 inasema the reason, sababu ya kufanya hayo mambo yote ni nini? Verse 21, ili siku zako na siku za watoto wako zifanya nini? Zijumlishwe, zikuwe multiplied. Amen. Katika nchi ambayo Bwana aliapa na baba zako ama zenu kuwapea. Haleluya. Sababu ya kushika neno, sababu ya kujifundisha na kujua njia za Mungu ni ili tutembee katika baraka, ni ili tuongezewe masiku tukiendelea kuishi mbele za Mungu. Amen. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba maisha ya mtu inaweza kukatishwa kabla ya wakati kwa sababu ya kukosa kutembea katika njia za Mungu. Hallelujah. Father and son.
Wapi mababa? Hiyo sijui kama ni Kiswahili. Ni mababa ama ni wababa? Where are the fathers and where are the mothers? Wako wapi? Where are we? Mungu anatafuta baba, Mungu anatafuta mothers, mama ambao watafundisha, kama vile katika Mithali 31 inaonyesha ya kwamba mfalme Lemuel anafundishwa na nani? Sema na mama yake. Sema na mama yake. Na sauti ya wadada ndio inafaa kuwa juu zaidi hapo. Sema na mama yake. Ni mama ya Lemuel mfalme ndio anamfundisha, si baba. Kwa sababu mara nyingi tunasikia baba baba. Sasa wamama tunaweza sema twende tulale, wacha mababa wachukue chokaa na blackboard wafundishe. Hapana. Huyu mama anahesabiwa, anaonyeshwa as mama ambaye anafundisha huyu kijana, akimshauri hey, jinsi ya kutembea kama mfalme, tabia na mienendo za mfalme. Haleluya. Hafundishi mtu tu ati hohe hahe. Ni mama, a mother ambaye anajielewa. I am raising a king. Hallelujah. I am raising a king. I am bringing up a king. Ninalea mfalme, ninalea mtu wa maana, ninalea mtu ambaye nataka awe mtu aliye na nguvu, aliye na akili, aliye na ujasiri, ambaye atatawala. Sema dominion. Ninalea mtu ambaye anafaa kuwa na dominion, kuitiisha nchi, hatatishwa na kitu. Kwa hivyo anachukua nafasi kumfundisha, anaambia mwanangu, sikia, mvinyo si ya wafalme, mvinyo si ya wafalme, usipe nguvu zako wanawake. Anamshauri kuhusu kushika njia za Mungu na kujielewa na kutembea kama mfalme. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati Daudi alienda vitani na wakaona vile anavyojibeba, vile anavyotembea, Mfalme Sauli alisema, peleleza ujue huyu kijana ni mtoto wa nani. 1 Samuel chapter 17 and verse 56. Aliuliza, whose son is this? Hallelujah. Unajua kwa kawaida katika jamii zetu, hata katika miji, especially katika communities in the villages, kwa jamii za kawaida, wakati mtu akifanya, kama ni mtoto, a young person, akifanya makosa, mara nyingi si watu huwa wanauliza huyu naye ni mtoto wa nani, si ndio? Kwa sababu gani? Wanauliza, wewe mama yako hajakufundisha? Wewe nawe huna baba hajakufundisha? How come you do not have even basic manners? Adabu zile za msingi kabisa hauna. Ni kufundishwa au kufundishwa na baba yako? Sasa Sauli aliangalia huyu kijana Daudi, ujasiri alio nao, hata vile anazungumza katikati ya wanaume wakubwa wenye misuli, akisema nipe nafasi nikabiliane na huyu jamaa. Ati anaitwa nani? Goliatho. Huyu nothing. Huyu ni tadili na yeye sahi. Sauli akataka kujua huyu mtoto ni mtoto wa nani? Because mtu hafanyiki tu. Somebody said you don't drop from the sky or from a stone. Kuna yule aliyekuzaa, kuna yule ambaye amekulea. Sema fathers. Kuna yule ambaye amekulea ili ukafanyika, hata unaposhuhudia, unapohubiri, watu wanasimama wanasema, hai salala. Unaenda kanisa wapi? Pasta wako ni nani? Hii mambo umefundishwa na nani? Unajua tungependa sana kujivunia kama watu wengi, oh, mimi napatanga tu revelation, mimi sijahubiriwa na mtu, sijafundishwa na mtu, mimi tu nikiomba peke yangu. Hapana, it's not true. It's not true. We need fathers, and that's why we have tunahitaji mababa. Na ndio Mungu anatupea mababa ili watulee, watufundishe, watuongoze. Praise the name of the Lord.
Na baba hatusemi tu katika jamii ya kawaida where mahali unaitwa baba. Tunaleta hata kanisa katika hiyo concept, the family of God, the church. We have God the Father. Hallelujah. Wakati wa manabii kama Elia, alikuwa a father, alikuwa baba kwa Elisha. Glory to God. Na wakati alikuwa anakaribia kwenda, Elisha alijiandaa. Kuna kitu alitaka kurithi kutoka kwa huyu baba yake wa kiroho. Praise God. Akaambiwa ni sawa, utapata. Na akapewa sharti fulani. Ukitimiza hiyo utapata. Haleluya. Kwa bahati mbaya hatuoni Elisha alikuwa baba ya nani. Isipokuwa tunaona jamaa moja mwenye alikimbilia kuchukua mali na akarudi akapatwa na ukoma. Unamkumbuka? Sasa huyo ndio angefaa amlee Gehazi. Ndio angemlea ili aweze kuwa sasa na triple, triple anointing. Kama alipata double, Gehazi alifaa kuwa na triple. Kama mifupa ya Elisha, Biblia inasimulia ya kwamba akiwa amekufa na amezikwa na ameoza, mifupa yake ilikuwa na uwezo wa kufufua askari moja aliyetupwa katika hilo shimo. Kama angekuwa a father, where are the fathers? Kama angekuwa a father kwa Gehazi, amfundishe, amuongoze, hey, Gehazi angekuwa na triple anointing. Mungu atusaidie ili tukaweze kuwa na roho ya ubaba, roho ya kulea watoto, roho ya kulea wana, roho ya kuwafundisha na kuwainua wafalme. Haleluya. Kujua ya kwamba wale ambao wameletwa kwetu, Mungu amewachagua wawe warithi. Lakini maandiko inaonyesha katika Wagalatia 4 ya kwamba huyu mrithi, hata kama taito yake ni mrithi, bado hajapewa mali, hajapatiwa urithi, kwa sababu anagojewa aweze kufundishwa, akomae, afike kimo cha kupatiwa nini? Urithi wake. Kwa hivyo jukumu lina nani? Ni la mababa na wamama pia. Amen. Kulea huyu mtu, huyu ambaye Mungu ameshamchagua. Haleluya. Huyu ambaye Mungu amesema azaliwe kwa njia ya ahadi, aingie katika jamii kama hii ya CTC, afundishwe, ashike amri za Mungu ili aweze kutembea katika njia za Mungu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Katika Methali 13 inasema verse 22 ya kwamba mtu mwenye hekima huachia watoto wa watoto wake urithi. Methali 13:22. Mtu mwenye hekima anaachia watoto wa watoto wake urithi. Mara nyingi kwa njia ya kawaida huwa tunafikiria mambo ya mashamba. Kuna wengine tumeona katika ujirani hapa na pale wameachiwa urithi mwingi, magari, mashamba, manyumba, na wengi wao baada ya mwaka moja ama miaka mbili hakuna gari hata moja kwa barabara. Manyumba yote imeuzwa, wanapigana, wengine wanauana. Is it true? Kwa hivyo Biblia inamaanisha jambo kubwa, jambo ya muhimu, ya dhamana zaidi kuliko tu mali. Kwa sababu mtu ambaye amefundishwa akiwa ameshika na ako na hekima ataweza kuwa na uwezo wa kuchimba apate dhahabu, kwa sababu anaelewa siri za kuoperate kama mfalme ama kama mrithi. Praise the name of the Lord. Psalm 78. Psalm 78. Two more scriptures, tuende tukimalizia hapo. Zaburi 78. From verse 1, maandiko inasema, tega sikio e watu wangu, kwa sheria yangu, uinamishe sikio kwa maneno ya kinywa changu. Nitafungua kinywa changu katika methali, nitayatamka maneno yaliyofichwa kutoka zamani. Verse 3, ambayo tumesikia na tumeyafahamu. Verse 4, hatutayaficha kwa watoto wetu ama wao. We will not hide them from their children. Tutakisimulia kizazi kijacho sifa za Bwana, nguvu na uwezo na mambo makuu aliyoyatenda. Haleluya. Verse 6 inasema, ili kizazi kijacho kiweze kuyajua na watoto ambao watazaliwa waweze kuinuka watangazie watoto wao. Verse 7, ili waweze kuweka tumaini lao kwa Bwana na wasisahau njia ama matendo ya Mungu, waweke amri za Mungu. Hallelujah. Telling it from generation to generation. Mwandishi anasema hatutaficha watoto wetu. Ukirudi kule Deuteronomy, mwandishi alikuwa anawaambia mwanao akikuuliza haya mambo mumeandika hapa na pale yanamaanisha nini, ati utamsimulia uhusiano wenu na Mungu, vile hata mlikuwa utumwani, vile Mungu aliwaokoa, yale mambo Mungu alitenda. Naye huyu anasema katika Zaburi, hatutaficha watoto wetu nini? Tutawasimulia, tutawaambia vile Mungu ametembea na sisi, yale mambo Mungu ametenda, mambo ya ajabu. Praise the name of the Lord. Hey, hallelujah. Watoto ama kizazi hiki kikifundishwa, anasema wale nao watazaliwa wataweza kuelezwa na wataeleza wa kizazi hicho kingine. Praise the Lord. Na this is hii ni baraka ya kijamii. Inatolewa kutoka kwa kizazi moja hadi kingine. Huyu akijua, akishika, ana pass the baton to the next generation. Hakuna mahali kunafaa kuwa na gap. Katika Zaburi hapa mwandishi anasema ili wasikuwe kama baba zao waliokuwa jangwani, wengine hawakushika amri za Mungu. Praise the name of the Lord. Nikienda kumalizia, ningependa kusema ya kwamba inahitajika watu walio na roho za ubaba, fatherhood. In Numbers 27, that's my last scripture. In Numbers 27, I believe many mothers know that scripture now. Nikisema Numbers 27. Kuna mabinti, kuna wasichana, kuna wanawake wametajwa hapo. Walikuwa wana wa mzee anaitwa Zelofehadi. Amen. Walikuja kwa Mungu wakati mali ilikuwa inagawiwa watu. Devolution. Wakaja wakasema hata sisi tunataka yetu. Wakaambiwa, nyinyi ni wanawake. Wanawake hawarithi. Wanawake hawafanyi nini? Hawarithi. Haleluya. Wanaume wanagawiwa mali, wanapewa urithi wao, na huyu mzee hakuwa amepata vijana, alikuwa tu na wasichana. Ni wangapi? Mala, Noa, Hogla, Milka, Tirza, 5. Wakaja wakasimama mbele za Musa na mbele za Elieza kuhani na mbele ya viongozi wa Israeli katika mlango wa hema ya makutano. Wakasema, baba yetu alikufa jangwani, lakini hakuwa pamoja na wale waliokuwa kinyume na Mungu. Hakuwa muasi, hakukufa kwa sababu ya uasi. Haleluya. Na wakasema, na sasa baba yetu alikufa bila kupata vijana. Verse 4. Kwa nini jina la baba yetu liondolewe katika jamii? Ati kwa sababu hakuwa na vijana. Tupatie mali, tupatie urithi katikati ya ndugu za baba. Musa akasema, excuse me, Hiyo hatujawahi fanya. Hiyo haiko katika katiba yetu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Musa ninaona alikuwa na roho mzuri. Roho ya kwenda kuuliza Mungu. Hakuwa dismiss, alienda akauliza Mungu, "Hey, Baba, hebu sikia hawa wanawake." Mungu akamwambia vile hao wasichana wanasema iko sawa, wapee mali, wagawie urithi katikati ya hawa ndugu zao. Glory to God. Hallelujah. Na mimi nauliza, whose daughters are these? Kanisa tuko na jukumu na tumeitwa kulea na kuinua wasichana, watu walio na nguvu, watu walio na uwezo, watu ambao wanaweza kuchukua their position katikati ya ndugu zao. Hallelujah. Ili tuondoke katika mold ile ya mila ambazo tumetolewa na makabila na mwanamke hafanyi hivi, mwanamke si unajua hata Kenya hiyo kitu ilibadilishwa tu just juzi juzi tu. Ati mwanamke, hey, mwanamke hapana, harithi. Na nikwambie hata saa hii hata kukiwa na hiyo sheria, imagine bado kuna watu wanakataza ati wanawake dada zao kurithi. Wanasubuana, wanaenda kotini. Ya nini sasa? Ya nini? Kama sheria imeshapitishwa, imepitishwa. Amen. Inachukua mtu kama Zelofehad, hallelujah, ambaye amepata wasichana na hahesabu ati amelaaniwa, ati sababu hana vijana. Hahesabu ati amepungukiwa, anasema bless the Lord for my daughters. Anawalea kama wanaume, anawalea kama vijana, anawafundisha njia za Mungu, anawaonyesha kuwa na ujasiri. Wanapoenda mbele za Musa, hawahitaji kwenda ati ni inaitwa nini? Ni kugoma, demonstration. No. No. There are women wako na knowledge, wanaelewa haki yao. Hallelujah. Wanaelewa pia sheria vile imekaa. Wanaelewa wanaweza kufanya bargaining. Hallelujah. Because hivyo ndivyo baba yao aliwafundisha. Baba yao amewafundisha, msikubali kufinyiliwa, msikubali kugandamizwa. Kukuwa mwanamke sio laana, is not a curse. Hallelujah. And the sister say amen. Kuwa mwanamke si laana, ati tunatembea kama watu wamenyeshewa, tumebarikiwa. Amen. Na Mungu akimimina roho wake anajaza wanaume na wanawake wote sawasawa na roho ya wana. Hallelujah. The spirit of sonship, the spirit of adoption, sio ya wanaume, ni ya wana wa Mungu. Sema hallelujah. Ni ya wana wa Mungu. Glory to God. Oh, tungekuwa na Zelofehadi katika makanisa yetu. Unajua kuna dini zingine katika the Christian churches mahali mwanamke hawezi kusimama. Hawezi simama hapa. Hey, madhabahu. Hey, holy place. Ataiweka uchafu. Simama huko. Ati unataka kusema nini? Semea kule nyuma. Tunahitaji mtu kama Zelofehad mwenye analea wanawake hawa. Wanaona, yes? Wanaona wako sawa. Hawakuji kusema I am sorry, I am a woman, just excuse me, forgive me. Hata hakuji ati akitaka kuhurumiwa, anakuja akimatch. Hakuji akikaa ni kama ati kuna huruma no. Na anakuja na heshima mbele ya huyu mtu wa Mungu. Haogopi. Akisema baba yangu, my father, I know who my father is. I know who my source is. I know what he has taught me. Oh, Kiswahili. Ninajua baba yangu, ninajua alinifundisha nini, ninajua ninaamini nini, ninamuelewa, ninamjua. Baba yangu alikuwa mtu mzuri, alinilea vizuri. Nina heshima, nina unyenyekevu, at the same time nina ujasiri wa kudai kilicho changu. Hallelujah. Na Mungu aliposikia Musa akiomba, aliambia Musa, saa hii tu Hiyo katiba inabadilishwa. Hakuna referendum, hakuna kura ya maono, ipitishwe. Haleluya. Kwa sababu ya wanawake ambao walikuwa wana baba wameelewa vizuri, wanaelewa position yao. Glory to God. Baraka ya jamii. It is in the family. Mafundisho hayo hawakuokota njiani, walifundishwa nyumbani. Sema nyumbani. Walifundishwa na mzazi. Sema ni mzazi. Sema ni baba. Haleluya. Hayuko, amekufa, lakini sisi tuko. We are well able. Tunaweza kuwakilisha baba. Kwa nini jina la baba yetu lifutwe? Ati kwa sababu hakuwa na vijana. Sisi tunaweza. Glory to God. Nasikia kubarikiwa. Nasikia kufurahia Mungu. Nasikia kufurahia Mungu kwa sababu ni Mungu wa haki. Mahali watu wanaonewa na kugandamizwa, Mungu anasema hiyo sheria ibadilishwe. Because ile walikuwa nayo na imani zao haikuwa imepewanwa na Mungu. Ilikuwa ni hii mambo tunarithi kutoka kwa makabila, mila ambazo hazina uungu, mila za kugandamiza sehemu fulani ya community, ati wanawake, ati sijui watoto. Glory to God. Oh, Mungu atupe hekima tuweze kushika neno lake, tufundishe watoto wetu, tuwafundishe kwa bidii, tuyashike kwa bidii, tufundishe kwa bidii. Tuwe na jamii ambazo ziko na nguvu, tuwe na jamii ambazo wataelewa their rights, mahali pao in the community, in the society. Hallelujah. Wasiogope, ni watu hawana uoga, ni watu hawarudi nyuma, ni watu hawakui intimidated by the men. Ati wakienda kuuliza haki wanaume wanaangalia, Ati hawa women wanasema nini? Hawaogopi. Wanaweza kuuliza women wanasema nini, lakini hao wanajua sisi hatuna shughuli na nyinyi. Ile kitu tumeshika ni ile mambo baba yetu alitufundisha, akatufundisha ya kwamba tuna haki sawasawa na wanaume, ya kwamba tumeitwa tuwe warithi. Praise the name of the Lord. Tunaweza kusimama tukaweze kumshukuru Mungu. Bwana, tunasema ni asanti. Tunakushukuru kwa upendo wako mkuu. Asante kwa sababu umetuita katika jamii zetu tukaweze kufundisha watoto wetu, tushike maagizo yako, tushike amri zako, tushike hukumu zako, na tuweze kufundisha watoto wetu. Hatutanyamaza, hatutawaficha watoto wetu. Umetuita na umetupea hili jukumu Bwana, ili kizazi ambacho kinasikia kitaweza kueleza kizazi hicho kingine, na wana ambao watazaliwa wataendelea kusikia neno la Mungu, watembee wote katika njia za Mungu ili waweze kurithi baraka za Bwana. Siku zetu zitabarikiwa, siku zetu na watoto wetu zitaongezeka, miaka yetu haitakatishwa, kwa sababu tunajua tumewekwa katika jamii. Unachukua hata wale ambao wamepotea, unawaweka katika jamii waweze kukubalika na waweze kusikia upendo huo na waweze kulewa na kufundishwa njia zako, Mungu wa Israeli. Tunasema uinuliwe, tunasema ni asanti, tunasema ni asanti. Haleluya, haleluya. Kila mmoja wetu tunaomba na tunaambia Mungu, Bwana, mahali nimelegea, mahali sijashika neno lako kwa bidii, nisaidie niweze kushika maagizo yako kwa bidii, ili nikaweza kufundisha wengine kwa bidii katika jina la Yesu Kristo. Niyashike kwa bidii, nifundishe kwa bidii, nifundishe watoto wangu, nifundishe wale ambao unawaleta kwangu kuwalea katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu tuweze kukua na tukaweze kufikia kimo cha mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana ni asanti. Bwana ni asanti. Asanti kwa neema yako. Asanti kwa ushindi wako. Asanti kwa matendo yako ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Father, we bless you. Hallelujah. The Lord bless you. Mbarikiwe sana.